Ukatili dhidi ya watoto. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza afua mbalimbali za kupinga ukatili dhidi ya watoto shuleni na nje ya shule. Katika mwaka 2022/23, hatua zilizochukuliwa ili kupinga ukatili huo ni pamoja na kuunda madawati 1393 ya ulinzi na usalama wa mtoto katika shule za msingi na sekondari kwenye mikoa ya Rukwa, Arusha, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Shinyanga, Dodoma na Geita. Vile vile mabaraza ya watoto 560 yameundwa kwa lengo la kutoa fursa kwa watoto kutoa maoni yao kwa uhuru na kuwajengea uwezo wa kujiamini, kujieleza na kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu haki na ustawi wao, kwa maana ya ustawi wa watoto. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeendelea kuhamasisha jamii kushiriki katika ulinzi na usalama wa mtoto ili kutokomeza ukatili dhidi ya watoto. Aidha, kupitia jitihada mbalimbali zikiwemo utekelezaji wa programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto 2021/22 mpaka 2024/25, wananchi wameendelea kuhamasishwa kujitolea kwa hiari kupambana na vitendo vya ukatili, ikiwa ni pamoja na kutambua wajibu wao juu ya ulinzi wa mtoto kuanzia ngazi ya familia. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa mamlaka zinazohusika chini ya uratibu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kuimarisha mfumo wa ushughulikiaji wa matukio ya ukatili dhidi ya watoto ndani na nje ya shule unaojumuisha usimamizi wa shule, wazazi, walezi na jamii, na kuandaa mfumo jumuishi wa kukusanya taarifa na takwimu za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Mheshimiwa Spika, naomba kukumbusha wito uliotolewa na mke wa Rais wa awamu ya 4 Mama Salma Kikwete usemao mtoto wa mwenzio ni wako. Ni muhimu